Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yote atakayekuja kuvunja rekodi hapa katika siku ya mwananchi walijaza watu. Wao saa 10 kamili ndio watu walifika ile idadi ya kujaa. Lakini leo Simba saa 8 kamili ndio watu wamejaa. Unawaambia nini wananchi?
Na wananchi nasema hata kama wakituiga sisi hawatuwezi. Sisi ndio taifa kubwa. Taifa kubwa ni sisi, na dunia nzima hatujua kama sisi ndio mwana mabingwa wao. Mwana hatujachukua kombe la Afrika, lakini nasema mwaka huu timu yetu itafanya vizuri, na leo mtani hatoki.
Miaka 6 ya aliyekuwa katika madaraka, namzungumzia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Alikuwa msemaji na alikuwa MC ndani ya miaka 6 katika siku zote za Simba Day. Leo mmemkosa Haji Manara, unadhani kitu gani kitapungua?
Hakuna kitu chochote kitachopungua, na ndio mambo mengi yatazidi leo. Umeona? Mimi sijawahi kuona mwanachama wa Simba akienda Yanga. Najua mchezaji wa Simba anatoka kwenda Yanga na wa Yanga kuja Simba. Hii ikaweka rekodi huyu bwana kutoka kwetu sisi. Lakini zamani ilikuwa klabu ya Simba haina msemaji. Ni mimi nilikuwa na shamla shamla ya Kidedea. Kikundi changu cha Mchacho Kidedea ndio kilikuwa natia hamasa uwanjani na nyimbo natamba mpaka leo. Kidedea pam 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 pam. Kidedea. Ilikuwa hakuna msemaji.
Unamjua Haji Manara kwa muda mrefu sana. Hivi kwa ukweli kabisa, sema pole pole Muchacho, Haji Manara una uhakika kweli anaipenda Yanga?
Hiyo tena shauri yake, kama kamfuata babake mimi siwezi kumzuia. Umeona bwana, kama penzi yake anasema yeye kachelewa kwenda Yanga, mwache aende, lakini mimi nakwambia atajuta. Kwa sababu kwa ile jinsi alivyokuwa Simba na ile cheo alikuwa nacho dunia nzima, Haji Manara alikuwa anajulikana kwa sababu kutokana na Simba Sports Club.
Unadhani Yanga haiwezi kumfanya kuwa maarufu?
Nani? Haiwezekani, haiwezekani, yeye mwenyewe amenywea. Umeona jinsi alivyokuwa Simba mwana na Yanga tofauti. Leo kama kwa Manara yupo leo, umeona bwana, cheo chake kilikuwa kiko juu zaidi. Na mimi nakwambia leo hawarudi, watarudi nusu nusu kwenye ndege.
Wanasema adui yako muombe njaa. Unataka kuniambia leo Yanga afungwe?
Mimi nakwambia leo angalau sisi tumebeba, lakini nakwambia leo hawatoki. Umeona bwana, hawatoki, wanarudi tu.
Dakika moja kuizungumzia TP Mazembe hii leo.
TP Mazembe ni timu moja kubwa. Umeona, imeweza kuchukua ubingwa wa Afrika kwa muda wa miaka mitatu si minne mitano. Ni timu moja hapo kubwa. Mashabiki naambia mjitokeze kwa wingi kama mnavyojitokeza leo, na siku za mechi mjitokeze hivyo hivyo. This is Simba brother.
Nani anaongea? Anashuka. Yes bana, tukiwa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa Stadium katika siku ya Simba Day, kama unavyoweza kuona sasa hivi ugeni huu ni mgeni rasmi. Lazima atakuwa ni mgeni rasmi ambaye leo ndio ataenda ama leo ndio rasmi katika hii sikukuu ama hii sherehe ya Simba Day ikiwa ni Septemba 19. Kama hivi unavyoweza kutazama kupitia Mbengo TV, ndivyo ambavyo anateremka, anasalimiana na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wako hapa, pia viongozi na hata waandishi wa habari katika amini, akielekea sasa uwanjani kutazama sherehe ilivyofana, jinsi mashabiki wa Simba walivyokusanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, na hivi ndivyo wanavyoweza kuingia ndani kuweza kukutana na mashabiki wa Simba, viongozi wengine, pamoja na kuitazama vizuri timu ya Simba Sports Club ilivyojipanga katika usajili wao. Na hivi ndivyo ambavyo anaingia ndani taratibu kabisa akiwa na ulinzi mkubwa pamoja na viongozi wengine. Kama lote kama unavyoona mashabiki wa Simba wakiwa wamependeza na vinyago, tambo zinaendelea kutamba, kunaendelea. Mimi napiga na story tu kupata mawili matatu kutoka kwa bwana bro, unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa Simba kutoka wapi?
Ya ndugu yangu kwa jina naitwa Mr. Kamshange, mzee wa Kwakera. Mimi natokea maeneo ya Mbagala pale ndipo tulipo. Ya.
Wana Mbagala furaha yao iko vipi katika amini katika hii sikukuu yao ya wana Simba, Simba Day?
Wana Mbagala wapo vizuri. Wapo leo wana furaha, japo nyingine katika mitoko hii asubuhi wamenuna, lakini hivyo hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo tumefika hapa katika Simba Day yetu. Yeah.
Huku kufurika kwa wana Simba ulitarajia ama ni kwamba ni kitu ambacho hata mwenyewe kimekushangaza?
Yani kabisa yani sikutarajia kwamba watu watajaa kama hivi. Yeah.
Maneno mawili kwa mashabiki wapinzani Yanga Sports Club ambao wao katika sikukuu yao walifungwa.
Tena walifungwa wakawa yani kama ni watu wamezalilika. Na sisi leo tunasema sote mashabiki wana Simba, mimi nasema katika mchezo wa leo tunacheza na watu wakubwa TP Mazembe. Kwa hiyo mimi nasema tutashinda kwa uwezo wake Mungu. Sawa? Na vile vile mashabiki wote wapo unavyoona, kila mtu anatarajia ushindi, tushinde. Sisi hatuwezi kuangusha mashabiki, hatuwezi kuangusha viongozi. Simba ipo pale pale. Alafu kwanza chengine namshukuru sana Babla kutondolea yule mtu tundu la choo lile tundu la choo, maana lilikuwa lina harufu. Tundu la choo lina harufu. Kwa hiyo mimi nimeona, kwa sababu ameona sasa pale sasa mapato yalikuwa kidogo hayamkizi, ameona hapa aondoke, na ni vizuri sana. Kwa hiyo kiukweli katika mchezo wa leo, popote alipo ndugu yetu aliondoka Simba, ajue kwamba leo wanaume wanafanya kazi, wanaume wapo.
Bwana bro, unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa Simba kutokea wapi?
Ya, mimi ni shabiki wa Simba. Kwa jina naitwa Bonus Ernest Kimbache au aka yangu naitwa Mzee wa Mochwari au Mbanje Mbanje. Mimi natoka Kilwa Kipa Team KP. Mimi mwe Matumi.
Usajili wa Simba Sports Club natumaini utakuwa unaofahamu. Unatarajia ama kwamba una uhakika kwamba leo lazima utabomoa ulinzi wa TP Mazembe?
Ya, kwa 100%. Forward yangu nafikiri unajua. Kati pale kama kawaida namweka captain John Raphael Bocco. Kule namcheza kushoto kule namba 11 namweka mtoto wa kuuziuzi watu ule. Sio wa kukera maneno yale yule mjinga mjinga yule. Hapana. Yule anauzi watu, yule anafanya mambo, anafurahisha watu pia. Huyu anaitwa nani? Morris Bernard huyo.
Morris.
Au sio? Huku kulia kuna mmoja nani huko? Mtoto huyo anaitwa Banda huyo. Peter Banda.
Usajili mpya.
Ehe, nakupa hiyo. Hapa kati namweka huyo mtoto kutoka Uganda hapa jirani yetu. Alifanya mauzi kule mwisho wa reli, unakumbuka nani? Tadeo Lango bana.
Tadeo Lwanga.
Niambie kitu. Proceed. Asante. Twende kaka.
Sawa, kipi cha mwisho nataka kuambia mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani saa hii?
Mule mule. Da, umeona kwanza namna washabiki walivyojitokeza kwa wingi. Kwanza kongole kwa washabiki wote wa Simba, kwa wapenzi wa Simba na kwa uongozi wa Simba kwa ujumla. Ah, nalia mimi wewe Manara, oh Bugatti. Na mwanao huruma anaumwa. Nawaambia nini? Tuishangilie, tuipe support timu yetu, na timu yetu ni nzuri, itafanya vizuri katika ligi na katika michezo ya kimataifa.
Kuondoka kwa Chama Miquissone kumeathiri kivyovyote vile timu ya Simba?
Kwangu mimi kwa sababu na utaalamu wa soka pia. Ninavyoona na kwa kiwango ninachojua hakuna athari yoyote itakayotokea. Kwa sababu replacement iliyofanyika nafikiri watakuwa bora zaidi kuliko wale. Kwa hiyo hilo si tatizo.
Sawa, bana, hizo ni tambo za baadhi ya mashabiki wa Simba.